Jijini Dar es Salaam, viwanda vinne vya kutengeneza mafuta ya kupikia vimesitisha huduma kwa muda, ambapo athari zake zimeonekana baada ya watumishi zaidi ya 400 kusimamishwa ajira zao. Mwenyekiti wa Chama cha Utengenezaji Mafuta ya Kupikia Tanzania, Hussein Kamote, amesema hatua hiyo imesababishwa na kuzuiwa kwa meli mbili zenye mafuta ghafi bandarini.
Kwa kusema kweli, uzalishaji wa mafuta ya kupikia hasa ya machikichi kwa sasa hivi umesimama. Tuna viwanda kama vinne vikubwa vinavyozalisha, vinavyotengeneza mafuta ya kula ya machikichi ambayo yanatosha, yanakidhi mahitaji ya karibu ya 80% ya matumizi ya Tanzania. Kwa sasa hivi viwanda hivyo vyote vinne vimesimamisha uzalishaji kwa takriban mwezi mmoja uliopita. Malighafi yetu tunayotegemea ni mafuta ghafi ambayo tunaagiza kutoka nchi ya Malaysia na Indonesia. Lakini kwa kipindi chote hicho sasa mpaka sasa hivi mafuta yetu yako bandari ya Dar es Salaam hayajaweza kutolewa kwa sababu TRA imekataa kuyatoa mafuta haya. Kwa ujumla sekta hii inaajiri moja kwa moja karibuni ya wafanyakazi 5,000. Kwa hiyo kwa sababu uzalishaji haupo, zaidi ya 75% ya wafanyakazi hao wamesimamishwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kama wafanyakazi 4,000 kwa sasa hivi hawaendi kazini kwa sababu hakuna malighafi. Kwa hiyo wataenda kazini kufanya nini? Kwa hiyo nafikiri hiyo ni athari ya moja kwa moja, lakini kuna watu ambao wanategemea wafanyakazi hawa, kuna wamamalishe, kuna wachoma chipsi, nao ni ajira kubwa. Kwa hiyo kwa kadri inavyokwenda hivyo itakosa mafuta, kwa hiyo ina maana yenyewe ajira kubwa itapungua. Na sidhani kama hiyo ndio lengo la Tanzania kupunguza ajira. Tunataka kufanya nani viwanda ili ajira zipatikane na wananchi kuboresha maisha yao.